Kila mwezi mzee napeleka hela huko mzee, karibu dola, umeelewa? Karibu dola 10,000.
Umeelewa? 10,000 na nusu saa zingine.
Yeah.
Napeleka hela huko. Ukiuliza madirector atakwambia natoka nyumbani naja hivyo, naja kushoot video. Umeelewa? Na wanajua kwamba uhusiano wetu unakuwagaje na mimi ni mtu aina gani mzee.
Mimi napenda muziki ndugu yangu. Mimi Bongo Flava naipenda. Maana mimi muziki wangu huwa siuiti Bongo by the way, mimi huitaga Kunizia.
Inaitwa
Mimi naitaga Kunizia.
Kunizia. Maana yake nini?
Yeah. Kunizia ndo hiyo ilikuja ikapakejiwa ikawa Bongo Flava, but Kunizia ndo huo mchanganyiko wa Mijikenda na Wamanga.
Umeelewa?
Ah, okay.
Waliotua on the coast na ndio huo mziki wa Kunizi and all that, but huwa nimekubali kwa sababu nyie ndo mliuchukua huo mziki na mkauita Bongo Flava na unatambulika kama Bongo Flava. So ni mziki ambao naupenda mzee, umeelewa?
Ni muziki ambao umenitoa mbali mzee. Yaani, oh bro, me I'm from the gutters bro. Umeelewa?
Yeah.
So kuuzungumzia ni kisa naupenda. Mimi nahisi kwamba tuko na nguvu kubwa ya kucontrol wave wa mziki, na saa zingine kile unacholisha watu kinaweza kuja
Ikawa tatizo baadaye wewe mwenyewe ukashindwa ufanyeje. Umeelewa? Muziki unabadilika na Bongo Flava sile Bongo Flava ya zamani. Sasa hivi muziki umekuwa ni muziki wa upepo, sio mbaya, lakini je, unaleta impact kwenye industry kama nyimbo zetu za zamani? Umeelewa? Na je, ni muziki ambao unakuwa, unaona muziki sasa hivi wiki hit ni wiki mbili, wiki tatu, mwezi, na unajua nasema ukweli mzee, na hii nasema kwa mapenzi.
Yeah. Kwa sababu nyimbo nyingi pia. Yeah, ni kweli.
Let's keep it real. Na si stories za nyimbo nyingi. Because wimbo mzuri ni wimbo mzuri tu na utaenda. Na mimi naelewa kwamba ni game ni biashara mwisho wa siku. Unaelewa kuna nyimbo za hype za hapa na pale huko kote. Lakini kwa kuwa tumebadilika na wote tunatafuta mpunga mzee, tunaibadilisha game kwa sababu tuko na nguvu ya sisi media na wasanii tuna nguvu ya control hiyo wave. Tunaweza leta sound mpya na tuseme kwamba ndo huu ndo muziki tunaenda nao. Na kila mtu
kikatag along, umenielewa? Akaona mazee wave ndo hii, akatag along and all that. So hivyo ndo ulivyokuwa navyoishi
pale nyuma niliposema hivyo, umeelewa? Na ndo kile kinachofanyika sasa hivi. Huwezi kuiona, lakini utaniambia muda unavyozidi kwenda, wewe mwenyewe utakuja kuniambia. So mimi sichukii Tanzania, nikiizungumzia izungumzia tu kwa mapenzi, kwa sababu me I know what is at stake my brother.
kwa uelewa wangu, uwe ni mkubwa au ni kidogo wa industry, I know what is at stake. Na mziki wa biashara tunaweza upiga sana ni tukatoka kwenye track, ikafika time ambayo kwamba ni ngumu, umeelewa, ni ngumu kurudisha kile kilichokuwepo and all that, you know.
Okay, sawa. Kingine ulikuwa kuna siku Mbosso pamoja na Diamond walikuwa live na walikuwa wanaonyesha cheni za Mbosso zilikuwa zimewasili kutoka UK. I think baada ya muda mfupi sana ukawa umewatupia
Yeah.
Kijembe ukawaambia kwamba msijitape na vyeni feki, punguzeni mabati kwenye shingo. Bado naamini zile chain zilikuwa feki.
Yeah, nani, I was just poking my brothers, bro. You guys are, hey, man, you guys be serious though, man. I was just poking them. Sometimes Miss Katai, oh, I mean, I'm real sana.
Mzee, mi tena oe, mi kama nakukujia, unajua ni moja kwa moja, mi sinaga unafiki, unajua.
Okay.
So hapo mimi nitakwambia I was poking them, my brothers, umenielewa? And kama chain yenyewe, yo niwie radhi mzee, I salute you my brother, you know, and if I meet Mbosso one on one, I'll show him love in so many ways, and mwenyewe
Umeelewa? Kama yeye mwenyewe yupo tayari and all that. But hiyo ulikuwa ni ujumbe ambao unaendea ni watu wengi na wasanii wengi and all that. Umeelewa? Yeah, alikuwa anaamsha tu.
industry, na pia nataka kama we are inspiring the youngins, let's really inspire the youngins. Umeelewa? Kwa sababu gani? Game, na ndio maana hii game inakuja inakuwa na depression, unaona wasanii, umeelewa, wanapitia mambo mengi nini, kwa sababu mna create facade ya nyinyi kuwa watu fulani hivi kwenye industry, wakati
Pengine bado tupo hatujafika hapo, na hamna pressure wewe kujifanya uko hiyo sehemu, kwa sababu hiyo sasa kutafuta mikato and all that, kwa sababu let's really inspire. Kuna vijana pale kijiweni ambao stori zetu ndo wanazopiga, unajua, na ikawa
sababu mi uko huko muda wote na najua hao wote ni wanangu, akina Skana, akina Juma, wote mabeshte zangu, na oe najua mzee mjengo, mabei yote nayajua. Umeelewa mzee? And I think it's good for your industry kwa sababu wasanii wanaweza kujipackage vizuri na wakakaa katika mazingira mazuri. Huku unaweza kukuta mtu analipa nyumba bei ghali zaidi, lakini hiyo nyumba yenyewe hata muonekano huo wa kupigia mapicha picha makali nini, umeelewa? Haina unakuta nyumba haina muonekano, you know that. Yaani ukitaka sasa huo muonekano lazima uende vitu vya milioni huko, 700,000 huko za Kenya, 600,000 kuendelea, which in reality it makes sense kibiashara. Maana utakuwa unajiumiza kufanya nini? Kuprovia watu kwamba unaishi vizuri and all that. Yeah, so me I'll take it back. Umeelewa? Nadhani pengine watu walivyoielewa ndo walielewa vibaya, lakini mimi kuelewa kwamba usipoangalia interview wewe ukionyeshwa kipande tu mazee, ni rahisi sana kujaji, lakini jua kabla nifike katika hiyo maongezi ambayo ulikuwa nasema hapa nyuma kuna mengi tu nilikuwa nilianzia sehemu yani mzee, umeelewa?
Ulianzia mbali.
Nilianzia mahali ambapo nilianzia nikisema, oh bwana, wasanii wa Kenya, oh kwa sisi tunachukuaga sisi mzee, tuna meza pills, umeelewa, zenye painful pills kila siku mzee, kwa sababu wasanii wa Kenya they are being bullied a lot, umeelewa? Mnaonaga sema unaonaga inakuwaga kila mahali mzee. Oye, sisi tunachambwa sana mzee na mashabiki zetu mzee, umeelewa? So hata hayo maongezi ilikuwa imetokea, oye bwana, mnatuchamba, lakini oye, so hivyo mzee, sisi pia hali iko hivi yani. Mimi nilikuwa najaribu kuelaborate vitu fulani yani watu waelewe, lakini sasa kwa kuwa interview inapostiwa vipande, saa zingine huenda ukanielewa makosa, maana wewe you only caught that hiyo sehemu nikisema, ah, mimi nyumba ambayo nalipa hapa ningekuwa kwa Tanzania ningekuwa naishi Palace, pengine jinsi nilivyoisema it rubbed you the wrong way, but sio nia yangu, kwa sababu hainisaidii kitu chochote, hainisaidii kitu chochote mimi kuichafua Tanzania. Mimi Tanzania imenibariki tu, tumefanya collab na Juma Alikiba, Harmonize, nyimbo ambazo zimefanya vizuri na zimenipigisha hatua and all that. And I love that country, my brother man. I'm always there, man, supporting and na share kile nilicho nacho in terms of video, my director nini and all that, kwa sababu Hanscana ni moja kati ya director ambao tumetengeneza uhusiano na tuna uhusiano mzuri na yeye, ananijua mimi ni mtu aina gani. Ukikaa naye upige naye story, uko sure atakwambia story nyingine tofauti kabisa, mwanzo hata utashangaa.
Yeah. Unahisi watu wengi hawakufahamu wewe kwa sababu kuna picha fulani ambayo labda sisi ambao hatujawahi kukaa na wewe tukapiga story tunamuona kama Otile ni mtu mwenye ego, anajisikia anaringa, unajua
No, hiyo mimi hiyo zinaipata sana hata nchi yangu hapa hapa kwetu.
hiyo kitu unaipata sana.
Mimi najulikana mimi nina maringo sana, kwa sababu mara kitu cha kwanza mimi sipatikani, mimi kwaga introvert, alafu mimi ni mtu ambaye najifikiria mwenyewe na I'm very, very straightforward. Ndio nakwambia mimi si mnafiki. Mimi yani hata nikiwa rafiki yako ukizengua na kuwa hapo hapo mzee, nakwambia hapo hapo. Sasa zingine huwa people rub me the wrong way kwa sababu mimi tena si mtu wa sherehe. Unakuta kuna watu pengine wanakuhitaji, oh bwana, vipi uko wapi, njoo, kuna mheshimiwa fulani anakuhitaji, alafu pengine wewe sio
mambo yako. Sasa hiyo ukisema, ah, mwanangu leo noma, tayari watu, ah, uba Oh, anajikuta. Umeelewa? Elewa kitu kimoja, elewa kitu kimoja, kama wewe ni msanii alafu usanii unaufanya vizuri unavyostahili, utawahi kuwa na marafiki.
Yeah. Huwezi kuwa na marafiki.
Maana kuna wana wanataka kupeleke klabu, lakini oh, mwanangu nitaendaje klabu? Mwanzo ile klabu juzi nilisikia wanampigia meneja, wanataka kunibook show, nataka mimi niende tu ni pull up, yani ni pull up tu hivyo hivyo nini. So kuna wengine wanakuta da we oi.
Ni ile ni nafasi tunailinda mzee, maana Mungu amebless. Si wengine tumetoka kwenye familia za kimaskini mzee, mimi najua sehemu gani nimetoka, so always protect brand and all that.
Yeah.
So hiyo ni kitu ambavyo watu wengi wananielewa hivyo. Ndio maana mara nyingi hata nikija Tanzania saa zingine naingia na naondoka, si kwamba mimi najihisi kwamba siwezi kukaa na wasanii wenzangu ama najihisi mimi ni introvert tu, saa zingine umeelewa, sijui yani tu sina huo uzoefu and all that. So some people wanaweza ona kwamba ah, jamaa anajikuta ni hata wasanii ambao nimefanya nao collab saa zingine wamenipigia mara nyingi, wananiambia ni aje, vipi, oh tuna barbecue njoo, umeelewa. Lakini mi saa zingine na issue zangu, ama saa zingine nitatafuta tu sababu pengine nisiende 'cause yani elewa watu wako tofauti tu jamani.
Yeah.
Umeelewa? Yaani hivi ninavyokuambia si kwamba ni vitu nimevianza juzi nini. Hata kuna watu wana claim sijui wamekuwa marafiki zangu wamenisaidia. Hakuna mtu ambaye ashawahi kuwa rafiki yangu mzee. Yaani hizo ni stories hata nawashangaa mzee, stories za ajabu sana. Yaani umeelewa, wao watu wanaoclaim washawahi kuwa rafiki yangu hawajawahi yani, na wanajua ukweli moyoni. Umeelewa? Si kwamba najihisi hivi nilitoka mimi mdogo yani, niko hivyo tu and all that.
Okay.
So yeah.
Unajua pengine katika maelezo yako nimepata jibu kwa nini ukija Tanzania unaweza ukaja Tanzania ukakaa hata siku 4 5 ukifanya kazi, lakini sijawahi kukuona hata
Yeah.
Siku moja labda Otile yuko